Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Basi mpendwa katika Kristo, na kukukaribisha jioni ya leo. Karibu tunapoendelea na vipindi vyetu vya kanisa la saa 11. Natumai kwamba Mungu amezidi kuwa pamoja nawe na umezidi kuwa na bidii ya kufuatilia masomo yanayopeperushwa moja kwa moja kutoka kwa chaneli hii ya kanisa la saa 11. Na kabla kuingia kwenye somo letu, ningependa moja kwa moja tuweze kupata ombi ili kwamba tuendelee katika somo letu la jioni ya leo. Basi tupige magoti kwa ajili ya kuingia kwenye somo letu. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tumekuja kwako jioni ya leo. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na asante kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Tusamehe dhambi zetu mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako. Na hata mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11, naomba kwamba popote alipo umbariki na pia umjalie, andaa moyo wake. Ujumbe ambao unapeperusha kutoka kwa chaneli hii ya kanisa la saa 11, naomba ukapate kupata nafasi katika mioyo ya watoto wako. Roho wako Mtakatifu apeleke jumbe hizi moja kwa moja, na zaidi ya hiyo tuishi kulingana na ule ukweli ambao umetufunulia. Tuongoze tangu mwanzo hadi mwisho, ndilo ombi nimeomba nikiamini, nikitarajia kwamba umelisikia na kulijibu kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amina. Mpenzi mtazamaji, somo letu limebeba kichwa au mada inayosema kwamba asili ya ubinadamu dhidi ya asili ya uungu wa Kristo. Asili ya ubinadamu dhidi ya asili ya uungu wa Kristo. Hayo ni maneno ambayo tunaenda kuyaangalia sehemu mbili. Kwa namna gani? Asili mbili za mwana wa Mungu, yaani tunapozungumzia asili mbili za mwana wa Mungu, kuna asili ya ubinadamu, ukipenda his human nature, lakini pia his divine nature, Divine nature, asili ya kimungu na asili ya kibinadamu. Moja kwa moja naomba tuweze kusoma kitabu cha Yohana Injili 3:12 na 13. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Yohana Injili 3:12 na 13. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Ila kwa Kiingereza inaenda zaidi kwa kuwekea vizuri kwamba even the Son of Man which is in heaven. Yaani, mbona tumesoma hilo fungu la maandiko? Hilo fungu la maandiko linatufunulia jambo fulani muhimu sana kwangu na kwako mtazamaji, kwamba Kristo kuna jambo alikuwa anarejelea au kujaribu kulifundisha na kulifunua kwa wanafunzi wake. Ila sasa angalia hapa, lakini tena usije ukasahau, anasema ya kwamba huyo msaidizi mwingine atakapokuja, kazi yake ni kufanya nini? Atawaelekeza katika kweli yote, atawafunulia mambo yote. That is the work of the Holy Spirit. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia tuweze kufahamu kweli zote, ukikumbuka ya kwamba the Bible is a great field ambayo imejaa dhahabu nyingi. Ukipenda, katika neno la Mungu tunapata mambo makubwa ya ajabu, hata mengine ambayo haikuwa unayatarajia kwamba kumbe yangekuwepo kwenye Biblia, lakini yapo. Lazima uchimbe kama vile unachimba dhahabu. Sasa katika hali hii tunaenda kuangalia somo hili letu kwamba we are comparing na tunaangalia vile ambavyo vimefafanuliwa kwa maandiko na kwa roho ya unabii, nini asili mbili za Kristo, his divine human, his divine soul and the human soul. Mjumbe wa Mungu Ellen White anasema ya kwamba Yesu, Jesus was fully divine and fully human. Yesu alikuwa mwanadamu kamili na Mungu kamili. He could not have been fully human if he had a divine soul in a human body. Hebu sikiliza hapo kwamba hangeweza kuwa mwanadamu kamili ikiwa katika hiyo hali yake ya mwanadamu kamili alikuwa na nini? Nafsi au asili ya kimungu katika hiyo hali. Je, tafakari hilo kwa sekunde chache kwamba haingewezekana mwana wa Mungu hapa duniani akiwa ni kielelezo kwetu awe na ile asili yake na au nafsi yake ya kimungu, hali yake ya kimungu alivyokuwa katika hiyo hali. Hiyo hali haingekuwa kwamba moja kwa moja tena katika hali yake ya ubinadamu anafanya kazi kwa hali hiyo na kudhihirisha tabia ya Mungu. Je, hilo halingewezekana? Nor could he have been an example for us if he had a divine soul in his human body, because our soul is not divine. Kwa haya ambayo tumeyazungumzia, angekuwaje mfano kwetu ikiwa alikuwa tofauti na sisi na vile ambavyo tulivyo? Ellen White, mjumbe wa Mungu, pia anasema ya kwamba the divine person of Christ was divested from his humanity and independent thereof. Anasema kwenye nukuu moja ya Review and Herald, lakini pia kwenye Manuscript Releases, volume yake ni ya 14 ukurasa wa 23 aya yake ni ya 3, anaposema ya kwamba the Holy Spirit is himself divested of the personality of humanity and independent thereof.
Yaani asili yake. Huyu msaidizi mwingine, Roho Mtakatifu, ni nani? Ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akiwa anajitegemea. Akiwa anajitegemea. Utengo, divested, ni sawa sawa na ni kudivest ama kutenga au kuseparate kwa lugha rahisi, kwamba separate, there was a separation between, kati ya asili yake ya kimungu na asili ya kibinadamu. The Son of God, mwana wa Mungu kama vile unavyomfahamu, is two different independent persons in the Godhead. Sasa hapa ndipo kuna jambo muhimu sana, kwamba mwana wa Mungu ako katika aina mbili, au kama ungependa, ako katika hali mbili ambazo zinajitegemea. The soul of his human life was not eternal. Kwamba nafsi ya ubinadamu wake haikuwa ya milele. Ni kweli. Kwa sababu gani? Mwanadamu, hebu kwanza rejea kwenye uumbaji. Mwanadamu ameumbwa siku ya sita. Kwa hivyo Yesu alipokuja katika ulimwengu huu alikuja katika mwili wetu. Ubinadamu wake sio wa milele. Hivyo hivyo ni kwamba nafsi ya ubinadamu wake sio wa milele, yaani kwa lugha rahisi, ubinadamu wake sio wa milele. His humanity was created. Ndiyo, ubinadamu wake uliumbwa. His first pre-incarnation state of being was as Holy Spirit divine nature. Hali yake ya kwanza ya kuwa ilikuwa ni asili ya kimungu, Roho Mtakatifu. Na hiyo inatokana na kwamba kwenye kile kitabu cha Yohana Injili 4:24 inaporejelea kwamba Mungu ni Roho, nao wamwabuduo imewapasa wamwabudu katika Roho. Basi ikiwa Mungu ni Roho, hali yake au asili yake inafunuliwa kwamba Mungu ni Roho. Hiyo ndiyo nature ya Mungu. Vivyo hivyo ndivyo Kristo alikuwa, kwamba God being a spirit, ndivyo Kristo naye alikuwa, kwamba kwenye Yohana Injili 1:1, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno akirejelewa hapo ni nani? Ni Kristo. Na kwamba Kristo alikuwa ni mfano au chapa ya nafsi ya nani? Ya Baba yake, asili yake Roho Mtakatifu. Ndiyo maana yake kwamba hiyo ndiyo ilikuwa hali yake ya kwanza kabla ya incarnation. Incarnation maana yake ni kuja katika hali nyingine au kuzaliwa katika hali nyingine au sura nyingine. The soul of Christ's divine life was eternal. Nafsi ya uzima wa mwana wa Mungu, kama ungependa kwa lugha rahisi, nafsi ya Roho, hali ya Kristo ya kwanza ya kuwa, asili yake ilikuwa ni ya umilele, eternal. The soul of his human life was not eternal, for his humanity was not born of God until his incarnation. Matokeo ya Kristo kuja hapa duniani tunamuona anapokuja kupitia kwa Roho Mtakatifu, kwamba nguvu zake aliye juu zitakujilia na utakachokizaa kitakuwa kitakatifu, kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 1. Ndiyo maana tunakuja kuona matokeo yake kwamba Roho Mtakatifu alimjilia Maria, na matokeo tunampata mtoto Yesu akiwa amezaliwa hapa duniani. Ndiyo maana yake hapa tunaona kwamba ubinadamu wake umezaliwa, ubinadamu wake umeumbwa, ubinadamu wake una mwanzo. Amezaliwa kule Bethlehem. Ellen White, Mjumbe wa Mungu made this clear in her cumbered statements which we are going to study here. Yaani mjumbe wa Mungu Ellen White anazungumzia suala hili kwenye kitabu cha Manuscript Releases, volume yake ni ya 14, namba 1081 hadi 1135, manuscript namba 1084. Lakini ukipenda kwa urahisi kwa kutumia simu yako kutafuta, utaipata kwenye Manuscript Releases volume 14, ukurasa wake ni wa 23, aya yake ni ya 3. Anaposema, anasemaje? Cumbered with humanity, yaani mwana wa Mungu akiwa amezingwa na ubinadamu. Cumbered with humanity, Christ could not be in every place personally. Ndiyo, Kristo angekuwa kila mahali mwenyewe. Hilo halihitaji mjadala, mtazamaji popote ulipo, hilo swala halihitaji mjadala. Kristo mwana wa Mungu akiwa hapa duniani hangekuwa kila mahali. Kama angekuwa maeneo uliko sasa hivi, kwa wakati huo huo hangeweza kuwa mahali kwingine tena at the same time. Hicho ndicho tunaona katika nukuu hii. Kama angekuwa eneo moja, hapo hapo ndipo alipo. Haya. Therefore it was altogether for their advantage that he should leave them to go to his Father and send the Holy Spirit to be his successor on earth. Huyu mjumbe wa Mungu anajaribu kusema nini hapa? Ilikuwa ni kwa faida yao mitume kwamba awaache aende kwa baba yao, amtume Roho Mtakatifu awe mrithi wake hapa ulimwenguni. Yaani ni kwa faida yao. Vivyo hivi ilivyo ni kwa faida yangu na wewe. Kama Kristo angeenda mbinguni, angepaa mbinguni, inamaanisha kwamba hakungekuwa na faida. Kwa sababu gani? Ingekuwa ni faida kwetu apae mbinguni, amuombe baba yake ampe msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu, ili kwamba awe nasi kila mahali, akiwa kwako sasa hivi nami yuko kwangu, kupitia kwa msaidizi mwingine ambaye yuko kila mahali, ambaye nani? Ni Roho Mtakatifu, uwepo wa Mungu everywhere. He could the Holy Spirit, ili ni la muhimu sana kulizingatia na kulisisitiza. The Holy Spirit is himself divested of the personality of humanity and independent thereof. Sasa hapa, mtumishi wa Mungu popote ulipo na mtazamaji popote ulipo, ukweli huu unahitaji kuangalia tena kwa undani na kuelewa vile ambavyo umefunuliwa kiurahisi. Yaani kwamba Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa au ametenganishwa na ubinadamu, na baada ya kutenganishwa kinachofuata ni nini? And independent thereof, ukiwa unajitegemea. Sasa tunakuja kuona kwamba Roho Mtakatifu anajitegemea kutokana au asili yake ya Roho Mtakatifu, uungu wake unajitegemea kutokana na nini? Na ubinadamu wake. Ndiyo maana yake kwamba kuna asili mbili za mwana wa Mungu zinazojitegemea. He would represent himself as present in all places by his Holy Spirit. Angejiwakilisha kila mahali kama angejiwakilisha kila mahali kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza hapo, onyo la muhimu. Any teaching that does not include the two different states of being of the Son of God is automatically Antichrist. Fundisho lolote ambalo halihusishi uwepo wa mwana wa Mungu katika hali mbili, moja kwa moja ni mpinga Kristo. Ikiwa unafundisha kuhusiana na Kristo, kuhusiana na somo la uungu, na katika mafundisho yako hauhusishi hali mbili za kuwa za mwana wa Mungu, hali ya kimungu na hali ya Kibinadamu. Na katika hali hiyo sio kufundisha na sio kujifunza juu juu, bali ni uelewa zaidi kwamba hali hizi mbili, ubinadamu na uungu, asili yake ya kibinadamu, yeye kama mwanadamu kamili na yeye kama Mungu kamili, anajitegemea katika hizo hali mbili, independent thereof, two independent natures. Anything against that teaching is automatically antichrist, ni mpinga Kristo, because such a teaching would omit the incarnation sacrifice, which resulted in another adopted person to the Godhead. Sikiliza hapo kwamba ni kwa sababu gani mafundisho ya aina yoyote ambayo hayahusishi hali mbili za Kristo ni mpinga Kristo. Ni kwa sababu hii, kwa sababu yanafutilia mbali swala la kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation ukipenda, ambalo lilifanya au lilisababisha asili ya ubinadamu au ubinadamu wa mwana wa Mungu kuwa adopted au kuwasilishwa katika uungu. Je, kuna habari kwamba ubinadamu wa Kristo, ubinadamu wa mwana wa Mungu uliasilishwa katika uungu? Are you aware that the humanity of the Son of Man, the Son of God, was adopted into the Godhead? Je, hilo umelitafakari kwa namna gani? Vinginevyo ni kupinga kazi kuu ambayo imefanyika. Any teaching hiyo hapo hapo katika hiyo hali na onyo la kwanza, any teaching, fundisho lolote that does not include three persons is antichrist for this reason. Na fundisho lolote ambalo halihusishi nafsi tatu katika uungu ni mpinga Kristo kwa sababu hii. Sababu ipi? Hiyo ambayo tumeitaja hapo kwamba katika hali ya kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation, at his incarnation, vile ambavyo tumeangalia hapo kwenye Manuscript Releases volume 14, yaani kwamba ni katika incarnation ambapo Roho Mtakatifu, asili ya kimungu ya mwana wa Mungu, ilitenganishwa kutoka kwa ubinadamu wake. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ubinadamu wa mwana wa Mungu ulizinga, ama kama ungependa, his humanity, his human nature covered the Holy Spirit and the divine attributes. Ubinadamu wake ulizinga uungu wake na sifa za kimungu. Yaani alipokuja katika mwili wetu, ndiyo jibu rahisi kwamba ni kwa nini hangekuwa kila mahali. Kwa sababu kama angekuwa eneo moja na wanafunzi wake, papo hapo ndipo alipo. Ndiyo maana angeweza kuwa kule kwa Lazaro, kwamba akiwa na wanafunzi wake. Wakati huo huo, si tungetarajia kwamba alikuwa kwa Lazaro? Ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa katika ubinadamu, na kuja katika ubinadamu huu, ubinadamu ulikuwa umetengwa kutoka kwa uungu. Sikiliza hapo. Katika hali hii, fundisho kama vile nguzo kuu la Rumi ambalo ni lipi? The Trinity doctrine is Antichrist. Ni kweli fundisho la Utatu Mtakatifu ni mpinga Kristo because it says there are three co-eternal persons, and that could not be, for the humanity of Christ is not eternal. It began when his humanity was begotten by his incarnation. Sasa fundisho la Utatu Mtakatifu ni mpinga Kristo kwa njia hii, kwa sababu linafundisha kwamba kuna nafsi hai tatu za milele. Kuna nafsi hai tatu za milele. Hiyo si kweli. Kwa sababu gani? Ubinadamu wa mwana wa Mungu sio wa milele. Tumeona kwamba ubinadamu wake alipokuja katika ulimwengu huu ndipo amekuja katika mwili wetu, na huo ubinadamu una mwanzo wake, jambo la kwanza. Huu ubinadamu umeumbwa, jambo la pili, na huo ubinadamu baada ya kumaliza shughuli yake hapo ulimwenguni umeasilishwa kwenye uungu. It was adopted into the humanity, into the Godhead. Ndio maana leo hii tunamkuta mwanadamu aliyetukuzwa, glorified humanity, ndiye ameketi kando na baba yake, au kama ungependa mkono wa kuume wa baba yake. Kwa hivyo hiyo ndiyo inaleta tofauti kubwa kabisa na inafutilia mbali mpango mzima wa ukombozi, wa wokovu. Inakataa kafara muhimu ambayo ilifanyika, yaani hata kabla ya kule msalabani. Ndiyo maana yake kwamba utakapokuwa makini na mnyenyekevu ambaye angependa kujua ukweli huu, utakuja kugundua kumbe kuna mambo makubwa ambayo yamefanyika hatujaweza kutambua kwa sababu ya ukosefu wa utambuzi wa kiroho. Fundisho la Utatu Mtakatifu limpinga Kristo kwa sababu linakataa kafara ambayo ilifanyika kwenye hema ya mbinguni, incarnation sacrifice, ambapo mwana wa Mungu aliachilia uzima wake, nafsi yake ya kimungu, akaja katika mwili wetu, na hapo ndipo kumefanyika utengo. Utengo wa nini? Wa ubinadamu na uungu, asili yake ya kimungu na asili yake ya kibinadamu. Lakini sasa ni kwa namna gani kwamba hizi asili mbili bado ziko ndani ya Kristo? Sasa hapa ndipo kuna wrong perception. Ukiwa na mtazamo huu kwamba katika hali ile ile au katika, kwa mfano kama vile nilivyo hivi, yani ukichukulia hali hiyo kwamba alichukua ubinadamu kama vile koti akafunika juu ya uungu, utakuwa umekosea, sivyo hivyo. Sasa ni kwamba ule ubinadamu na uungu viko ndani ya Kristo kwa hali gani? Yaani kwamba hizi ni asili zake zote mbili. Kwa sababu gani? Tumekwisha ona kwamba the Holy Spirit is himself divested of the personality of humanity and independent thereof. Zinajitegemea, hakuna inayotegemea nyingine, zinajitegemea. Lakini zote ni nani au ni za nani? Ni zinarejelea nani? Mwana wa Mungu. Hayo ni matokeo ya kafara iliyofanyika. There is much misunderstanding of the Godhead because of the differences between the divine Holy Spirit person of the Son and his humanity person. Na kwa kweli kuna kutoelewana kwingi katika swala la uungu. Kuna mijadala mingi hapa na kule, uungu, kuelewa uungu. Hawa kundi moja linafundisha kuhusu uungu, kundi lingine kuhusu uungu, wengine wanafundisha kwenda upande wa mashariki, wengine wanafundisha kwenda upande wa magharibi na kadhalika. Ila mbona sasa hakuna kuelewa swala hili? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutoelewa na kutojali na kutozingatia asili mbili za mwana wa Mungu, hali mbili za mwana wa Mungu zinazojitegemea, his divine nature and his human nature, independence. The divine Holy Spirit person who is the comforter, kwa mujibu wa Yohana Injili 14, is God in the highest sense, and he shares the same essence and substance as the Father, the one Spirit, which is the nature of God. Sasa hali ya kwanza ya kuwa ya mwana wa Mungu ni asili ya Mungu, asili ya kimungu, Roho Mtakatifu. Na hivyo ndivyo Yesu alikuwa.
Sasa baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, tunakuja kuona kwamba amekuja katika ubinadamu wetu. Sasa ule uungu wake inafanyika ni nini? Kinafanyika hapo ni kwamba baada ya mauti yake, mauti yake, una mtu anaposikia mauti ya Kristo kwamba kumbe kuna mauti mengine tena yalifanyika kule mbinguni, yaani mauti kwa hali hii. Sasa usiichukulie kama vile ambavyo tunajua kwamba ni kifo, kwamba kuna mtu amekufa mahali ama imefanyika namna gani, ama vile mwana wa Mungu aliuliwa hata akaangikwa kule msalabani. Sasa kule mbinguni kwenye hema takatifu, tunachokuja kukiona kinafanyika ni kwamba ameachilia zile sifa za kimungu, sifa za kimungu kama vile attributes, omnipotence, omnipresent, omniscient, kuwa kila mahali, kujua yote na mwenye nguvu. Tunaona ushahidi mwingi katika hapa ulimwenguni Yesu anaposema ya kwamba kazi nizitendazo zote sio mimi nizitendazo, ni nani? Ni Baba yangu azitendazo. Hangekuwa kila mahali, angejua yote. Hizo sifa alikuwa ameziachilia. Maana yake it was a sacrifice, ilikuwa ni kafara. Mwili wake wa kimungu, his divine spiritual body, huo mwili wake ulienda wapi? Kafara hiyo ndiyo maana ya mauti, kwamba sasa kilichobaki, the survival of Christ, the great Christ, that is what is referred to as the Holy Ghost. The Holy Ghost. Na usije ukadhani kwamba shetani ni mjinga, kwa sababu shetani kila kitu jema ambacho Mungu amekifanya, shetani anaiga au analeta the counterfeits. Kwa mujibu wa Yohana Injili 14, kwa hivyo tunakuja kuona ya kwamba Roho Mtakatifu ni asili ya awali au hali ya awali ya mwana wa Mungu. Ndiyo maana ya kwamba anaposema kwamba sitawaacha tena, naja kwenu, anakuja kwetu kwa namna gani? Kwa hali yake ya kimungu, his divine nature, ndivyo anakuja kwetu. Kwa sababu hebu angalia hapa kitabu tumesoma cha kwanza hapo, Yohana Injili 3:13, mwana wa Adamu aliye mbinguni, alikuwa anarejelea nini hapo? He was referring to his divine nature, asili yake ya kimungu alipokuwa anazungumzia hayo. God has adopted Christ's human nature in heaven. Kwenye kitabu cha Mjibu wa Mungu Heaven, ukurasa wa 73, ukurasa wa 72, anasema hivi: He is our sacrifice, yeye ni kafara yetu, our advocate, wakili wetu, our brother, ndugu yetu, bearing our human form before the Father's throne, akiwa na asili ya ubinadamu katika kiti cha enzi cha Baba yake, and through eternal ages, na milele zote, one with the race he has redeemed, the Son of Man, mwana wa Adamu. God has adopted human nature in the person of his Son and has carried the same into the highest heaven. Hiyo ni kitabu kinaitwa Heaven, ukurasa wa 72 na 73. Naye mjumbe wa Mungu Ellen White. Mungu ameasilisha ubinadamu wa mwana wa Mungu katika uungu. Na Tumaini la Vizazi Vyote, The Desire of Ages, ukurasa wa 25, page 25. By his life and his death, Christ has achieved even more than recovery from the ruin wrought through sin. It was Satan's purpose to bring about an eternal separation between God and man, but in Christ we become more closely united to God than if we had never fallen. Yaani kupitia kwa Kristo tumeletwa karibu sana na Mungu kuliko vile ambavyo ingekuwa kama tusingeanguka kupitia kwa wazazi wetu wa kwanza. In taking our nature, kwa kuchukua nini? Asili yetu, kwa kuwa mwanadamu. The Savior, Mwokozi, has bound himself to humanity by a tie that is never to be broken. Kwa kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifunganisha au amejifunga na ubinadamu kwa mnyororo ambao hawezi ukakatika. Alafu teremke chini kidogo. God has adopted human nature in the person of his Son and has carried the same into the highest heaven. Unaona, ubinadamu wake umeasilishwa kwenye uungu, na hiyo ndiyo siri ya uelewa wa swala hili. Lakini pia usije ukasahau kwamba somo hili la uungu tutaendelea kujifunza hata milele zote. Lakini kadri ambavyo Mungu imempendeza kulifunua hili, inabidi tuweze kulielewa na tuendelee kutembea katika vile ambavyo analifunua kwetu. Ila kwa sasa hivi nakuja kuona ya kwamba Mungu ameasilisha ubinadamu wa mwana wa Mungu katika uungu. Christ was fully human as well as fully divine. Unasikia hapo kwenye kitabu cha The Signs of the Times, Juni 17 mwaka 1897, paragrafu yake ni ya 8. Sasa hapa, had he not been fully human, kama angekuwa mwanadamu kamili, yani mwanadamu kamili kabisa, kama angekuwa mwanadamu kabisa, Christ could not have been our substitute. Kristo hangekuwa badala yetu. He could have worked out in humanity that perfection of character which it is the privilege of all to reach. He could not have worked out, yaani kwamba hangeweza kuwa kielelezo kwetu ambacho kwa sababu kama vile alitembea hapa duniani akaishi maisha na akadhihirisha kwamba inawezekana kuishi maisha matakatifu, na ndiposa leo hii mimi na wewe kutenda dhambi, rafiki yangu, kutenda dhambi ni is a choice, ni uchaguzi. Sasa wewe ukisikia dhana kwamba hatuwezi tukaishi maisha matakatifu tufikie kama vile Kristo aliishi maisha matakatifu, ni kwa sababu ya kutokuwa na utambuzi wa kiroho, ni kutoelewa. Kwa sababu gani? Njia imeshatolewa kupitia kwa kafara mbili alizozifanya mwana wa Mungu, yaani kwa kutoa uzima wake, nafsi yake ya kimungu, hali yake ya kwanza ya kuwa, asili yake ya kimungu, his divine nature. When we become partakers of the divine nature, kwa mujibu wa 2 Peter 1:4, 2 Peter, Petero wa pili 1:4, tumefanywa tuwe wa nini? Washirika wa asili ya kimungu, ili kwamba tupate kushinda tamaa za kimwili na maisha mabaya, tukome kutenda dhambi. Kwetu kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi, ndiyo, ila msaada umetolewa, njia ya kutokea imetolewa, uzima wake wa awali. He became poor that we might be rich. Yeye alifanyika maskini ili tuwe tajiri. Na kinachotufanya tuwe watajiri ni nini? Tumekirimiwa ahadi za thamani. Naomba nisome hiyo haraka sana. Hiyo ni Petero wa pili Second Peter, Petero wa pili, Petero wa pili 1:4, tuanzie 3, 1:3. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote. Hebu sikiliza hapo, yaani tumekirimiwa vyote vipasavyo uzima na utauwa, uzima na utauwa, godliness, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa sababu ya tamaa. He was the light and the life of the world. He came to this earth to work in behalf of men, that they might no longer be under the control of satanic agencies. In his humanity, katika ubinadamu wake, he laid hold of the divinity of God. Yaani katika ubinadamu wake alitegemea uungu wa Mungu. And this every member of the human family has the privilege of doing. Ndio unakuja kuona kumbe sitakuwa na kisingizio nikizama katika dhambi, sitakuwa na kisingizio kama vile yeye alikuwa kielelezo kwetu, akategemea uungu wa baba yake. Nami leo hii na wewe leo hii ndivyo utaweza kufuata mfano wake, utegemee kielelezo cha nani? Cha mtangulizi wetu, kaka yetu mkubwa. Tutegemee uungu wake. Uungu wake ndiyo maana yake kwamba ametukirimia ahadi za thamani, hatutakuwa na kisingizio. That is a privilege of every person. Hiyo ni faida ya kila mmoja kufikia swala hilo. Christ did nothing. Hebu sikiliza hapo. Christ did nothing that human nature may not do if it partakes of the divine nature. Sasa inamaanisha kwamba sisi, mimi na wewe, ndiyo tunaweza tukafanya tusifikie malengo ya Mungu. Kwa mfano, Mathayo 5:48, be you perfect even as your Father in heaven is perfect. Tuwe wakamilifu kama vile Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kumbe inawezekana tuishi au tufikie maisha ya ukamilifu. Ikiwa tutazingatia masharti. If it partakes of the divine nature, ikiwa tutakuwa washirika wa asili ya kimungu. Hiyo asili ya kimungu ni zawadi kuu ambayo tumekirimiwa. It is around, it is given freely. Kwa mujibu wa Warumi 1:5, neema ya Kristo kwa ajili ya utii na utume. Ili tuweze kumtii Mungu tunahitaji neema ya Kristo, na neema ya Kristo ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Without Christ hakuna kitu tutakachoweza kukifanya. Bila Kristo hatuwezi tukafanya jambo lolote. Hiyo ni kwenye Signs of the Times, Juni 17 mwaka 1897, paragraph yake ni ya 8. How divinity was in humanity. Hebu sikiliza hapo. Ni namna gani uungu ulikuwa ndani ya ubinadamu? Je, ni hivi tu kama vile unavaa koti juu ya mwili? Aha. Roho ya Unabii inasema nini kuhusiana na Desire of Ages, ukurasa wa 507, aya yake ni ya kwanza. DA 507, paragraph 1. As the disciples searched the prophecies that testified of Christ, they were brought into fellowship with the deity and learned of him who had ascended to heaven to complete the work he had begun on earth.
They recognized the fact that in him dwelt knowledge which no human being unaided by divine agency could comprehend. They needed the help of him whom kings, prophets, and righteous men had foretold. With amazement, they read and reread the prophetic delineations of his character and work. How dimly had they comprehended the prophetic scriptures! How slow they had been in taking in the great truths which testified of Christ. Looking upon him in his humiliation, yaani walipokuwa wanamuangalia hapo ulimwenguni wakiwa naye katika mateso aliyokuwa anayapitia, as he walked a man among men, akiwa mwanadamu mmoja wao, they had not understood the mystery of his incarnation, yaani hawakuwa wameelewa siri ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Hivi wewe mtazamaji, wewe unaielewa? Huenda ikawa kwa mfano unapinga ukweli kwamba kwa mfano hakuna nafsi tatu katika uungu, kwamba Roho Mtakatifu siyo nafsi, siyo uzima, siyo asili ya kimungu ya mwana wa Mungu inayojitegemea. Unaweza kuwa unaangukia mtego kama huo kwamba they had not understood the mystery of his incarnation. Siri ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine hawakuwa wameielewa. As he walked, the dual character of his nature, tabia mbili za asili yake ya kimungu na ya kibinadamu. Their eyes were holden so that they did not fully recognize divinity in humanity. Macho yao yalikuwa yamekazwa kidogo ili kwamba wasije wakatambua kwa ukamilifu uungu ndani ya ubinadamu. But after they were illuminated by the Holy Spirit, how they longed to see him again and to place themselves at his feet. Yaani baada ya yeye kupaa mbinguni, baada ya Roho Mtakatifu kuajilia siku ya the day of Pentecost, walipotambua mambo haya, ni namna gani walitamani kwamba jameni, si angerudi. Kumbe huyu ndiye alikuwa katika hali hii. Walipoanza kutambua mambo haya, it was too late. Walitamani kwamba angekuwa nao tena, lakini hangerejea tena. Hebu angalia, ni kama sasa hivi kwa mfano, mambo kama haya, ikiwa uko na nafasi ya kuyajua, yajue, yatambue. Ni mara ngapi Roho wa Kristo amebisha, amegonga kwenye mlango wa moyo wako, ili kwamba ukatambue maneno haya, mambo haya na hizi siri ambazo zimefunuliwa katika Biblia. Lakini huenda ikawa umefanya moyo wako kuwa mgumu usiyaelewe haya kwa sababu ya makosa haya, ukajifungia kwamba hayo nayajua, nayafahamu kwa hekima yako. Hebu sikiliza hapo sasa. Hiyo ni Desire of Ages ukurasa wa 507. Usije ukajuta kwamba laiti ningalichukua muda wangu na niyatambue haya kwa wakati. Jesus said that the Father was in him and he was in the Father, just as we are to abide in Christ and he in us. Yesu alisema ya kwamba baba yake alikuwa ndani yake na yeye ndani ya Baba, kama vile ambavyo mimi na wewe tunafaa kuwa ndani ya Kristo na yeye ndani yetu. Yohana Injili 10:37, lakini pia 38. Na pia usome ya barua wa Yohana 1 John chapter 2 verse 27. Barua ya kwanza wa Yohana 2:27. If I do not the works of my Father, believe me not. Ikiwa zisifanyi kazi za Baba yangu, msiniamini. But if I do, lakini ikiwa ninazifanya, though you believe not me, hata kama mniamini, believe the works, amini hizo kazi, that you may know and believe that the Father is in me and I in him, ili kwamba mwamini kwamba Baba yuko ndani yangu na mimi ndani yake. Adventist Home ukurasa wa 290 aya yake ni ya 3. A H page 290 paragraph 3. In his earth life Christ was an example to all the human family. Maisha yake hapo ulimwenguni Kristo alikuwa ni mfano kwa wanadamu wote. Kumbuka hapo tunaangalia Jesus said that the Father was in him and he in his Father. Lakini pia kama vile ambavyo yeye anafaa kuwa ndani yetu nasi tuwe ndani yake. How divinity was in humanity. Mungu kadhihirishwa katika nini? Katika mwili. Nukuu nyingine ni kwenye Christ Object Lessons ukurasa wa 311 aya yake ni ya 4. Kumbuka tunaangalia asili mbili za mwana wa Mungu zinazojitegemea, na ikiwa kuna somo lolote ambalo halitambui hayo, hasa kuhusiana na suala la uungu, moja kwa moja ni mpinga Kristo. This robe woven in the loom of heaven has in it not one thread of human devising. Christ in his humanity, Kristo katika ubinadamu wake, wrought out a perfect character, and this character he offers to impart in us. Na hii tabia anajitolea kutupatia sisi au kutukirimia. Katika ubinadamu wake alidhihirisha maisha matakatifu. By his perfect obedience he has made it possible for every human being to obey God's commandments. Yaani kwa kuwa mtiifu mkamilifu amefanya, amerahisisha kwetu wanadamu, mimi na wewe, tuweze kutii sheria ya Mungu. When we submit ourselves to Christ, tunapojisalimisha kwa Kristo, the heart is united with his heart. Moyo wetu unaunganisha na moyo wake. The will is matched in his will. Mapenzi yetu yanafananishwa au yanaunganishwa na mapenzi yake. The mind becomes one with his mind. Akili zetu zinakuwa moja na akili zake. The thoughts are brought into captivity to him. Yaani anatawala hata nini? Mawazo yetu. We live his life. Tutaishi maisha yake. Tutafikia kiwango kile kama vile Paulo anasema ya kwamba wenye wa Galatia, Galatians 2:20, anasema kwenye Galatians, wa Galatia 2:20, 2:20 kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu ndani yangu, yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Nani alitoa nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili yako? Ni mwana wa Mungu. Nafsi ya kimungu, asili yake ya kimungu. Kwa hivyo nasema kwamba this is what it means to be clothed with the garment of his righteousness. Ndicho inamaanisha kufunikwa vazi la haki la Kristo, matendo mema. Hiyo ni Christ Object Lessons ukurasa wa 311 aya yake ni ya 4. Tumekwisha soma Manuscript Releases volume yake ni ya 14 aya yake ni 20, ukurasa wa 23.
Aya yake ni ya 3. The Holy Spirit is himself divested of the personality of humanity and independent thereof. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akiwa anajitegemea. The Bible and Ellen White both say that Christ made his soul an offering for sin. Biblia na Roho ya Unabii vinakubaliana kabisa anaposema ya kwamba Kristo alifanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Then Ellen White said that divinity cannot die. Lakini pia Ellen White alisema kwamba uungu hawezi kufa. She then says that Christ took the death that was ours that we might have the life that was his. Yaani maisha yaliyokuwa au uzima uliokuwa wake, maana yake ni wakati uliopita. Ikiwa uungu hauwezi kufa, basi ni sawa. Na anasema kwamba alikufa mauti iliyokuwa yetu. Kumbuka mauti iliyokuwa yetu wanadamu, maana yake ni mauti ya milele, kusudi atukirimie uzima uliokuwa wake. Uzima uliokuwa wake ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Yohana Injili 1:12. Aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Hebu tusome Yohana Injili 1. Kitabu cha Yohana Injili, John chapter 1. Yohana 1:10, 1:4. Yohana Injili 1:4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Uzima uliokuwa ndani ya mwana wa Mungu ni uzima upi? Uzima wa milele, eternal life. Unapopokea Roho Mtakatifu umepokea au unaanza kuishi milele. Maana yake ni kwamba unapompokea Kristo anakukirimia kipawa cha Roho Mtakatifu, the gift of the Holy Spirit. Unapopokea Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba umeanza kuishi maisha matakatifu, na ndiyo maana yake ni kwamba hiyo ndiyo uzima wa milele. Unaanzia kwako, unaanzia kwangu. It's a choice. Hiyo zawadi ipo, mimi na wewe ndo tuiende. Kwa hivyo we know that this life that was his, uzima huu uliokuwa wake, is his eternal life, ni uzima wa milele. We know that the death which was ours is eternal death. Ni kweli mauti iliyokuwa yetu ni mauti ya milele. Mauti ya milele ndiyo mauti ya mdhambi. The soul that sinneth shall surely die. Nafsi tendayo dhambi kwa kweli hakika itakufa, na sio kifo tu cha siku moja mbili tatu, ni kifo cha milele, ama kama ungesema kiurahisi, the second death, eternal death. The only way Christ died an eternal death was via his incarnation. Njia tu ambayo Kristo angekufa kifo cha milele, mauti iliyokuwa yetu, ni kwa njia ya incarnation au kuzaliwa katika sura nyingine. Unajua ni kwa nini sasa yeye anakuwa anabakiza alama za misumari milele zote? Hivi ni kwa nini? Why? Kwa nini alikuja katika ubinadamu wetu na kwamba atabakiza ubinadamu huo milele zote? Why is he retaining his human nature forever? Hali yake ya kwanza ya kuwa ilikuwa ni uungu safi, pure divinity. Lakini matokeo ya kafara, kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation, Yamesababisha kwamba mwana wa Mungu amechukua ubinadamu. Sasa hivi ni muunganiko wa uungu na ubinadamu. Kwa hali gani? Kwamba nusu nusu, kama ungesema kupenda hivyo. Na katika suala hili, hebu liangalie kwamba anaposema kwamba ni namna gani angekuwa mwanadamu kamili tena fully divine au Mungu kamili, ni siri ambayo hatujafunuliwa zaidi tuweze kuielewa, lakini ambayo tutakuja kuielewa kama itampendeza Mungu kwa hali hiyo. Ila hebu angalia hali yake sasa hivi, ndiyo maana yake kwamba ni combination of humanity and divinity, asili mbili ya kibinadamu na ya kimungu. Hiyo haikuwepo hivyo. Hiyo ndiyo aina ya mauti sasa. He died to his first estate or state of being, hali yake ya kwanza ya kuwa. Ndiyo maana ya mauti ya kwanza, at which he forever died to being divine only, to become human as well forever. Alafu pia hapo hapa tunakuja kuona kwamba kuna jambo linalojulikana kama the prescribed limit as a sacrifice. Prescribed limit as a sacrifice. Anasema kwenye Manuscript Releases volume 10 ya 12 ukurasa wake ni wa 409. The darkness rolled away from the Savior and from the cross. Christ bowed his head and died. In his incarnation, he had reached the prescribed limit as a sacrifice, but not as a redeemer. Giza liliondokea kutoka kwa Mwokozi na kutoka kwa msalaba. Kristo alinamisha kichwa chake na akafa. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, incarnation, alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Kuna mambo ya muhimu sana ambayo yanatukia hapa, kwamba hiyo ni manuscript 12 MR page 409 paragraph 1, yaani kwamba kuna kafara mbili zinazojidhihirisha hapa, kwamba kuna jambo lililo ama kuna mpango uliopangwa, kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara, the condition, lakini sio kama mkombozi. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, incarnation, alikuwa amefikia mpango huu au kiwango hicho kilichokuwa kimepangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Kama mkombozi, maana yake lazima baada ya kuja katika ulimwengu huu kama mwanadamu, kama mimi na wewe, lazima angedhihirisha kwamba inawezekana afike kule msalabani, abebeshwe dhambi zote za wanadamu wote juu yake, adhihirishe, alipe hizo deni au hiyo dhambi. Unaporudi nyuma tena ukuja kuona kwamba hiki kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara ni kuzaliwa katika sura nyingine. Hali yake ya kwanza ya kuwa alikuwa ni uungu safi. He died to that first state of being, hiyo hali ya kwanza ya kuwa. Sasa hivi ameungamanishwa na ubinadamu, ubinadamu na uungu. Maana yake ni kwamba it is not anymore pure divinity, sio uungu safi tena kama vile ilivyokuwa, ama kama ungependa, sio vile Baba alivyo sasa hivi, bali ni muunganiko. Kuna jambo ambalo limefanyika hapo, kuna kafara ya muhimu sana hapo. Hata ukisoma kile kitabu cha Wafilipi 2 kuanzia 5 elekea 8, he divested that form of God, alijivua hiyo hali ya uungu akaja katika ubinadamu wetu. Hiyo maneno pia unaweza ukayapata kwenye kitabu cha Waebrania 9:16, lakini pia kwenye Waebrania 9 na 17. We know that the state of the everlasting covenant was divine. Everlasting covenant haina mwanzo. Everlasting covenant ni ya milele, na yeye alikuwa ni muhusia au testator.
Agreement between the Father and the Son. The Son was fully divine by the time of the agreement. Katika hali hiyo ubinadamu wake haukuwepo, haukuhusika popote. So the prescribed limit as a sacrifice was the death of the testator. And who was the testator? Kristo alikuwa ni muhusia katika hali ya kimungu, pure divinity. So lazima angekufa kwa namna fulani milele, ili kwamba kwa mujibu wa Waibrania 9:16 na Waibrania 9:17, ili hilo agano liweze kupata nguvu. Tumekwisha soma kwenye kitabu cha Yohana Injili 3:12 hadi 13, when Jesus was speaking while on earth, alipokuwa anazungumza akiwa hapa duniani, alikuwa anazungumza na Nicodemus. This should be used by or with Ellen White's cumbered statements. Jesus' divinity was in heaven while his humanity was on earth, as the following evidence attests. Yaani ushahidi huu unathibitishwa kwa maandiko na roho ya unabii. Na hii inafaa kutumika na suala la kuzingwa ubinadamu wake kuzinga uungu wake, kwamba uungu wake, hali yake, his divine nature was in heaven. Maana yake the Holy Ghost was in heaven alipokuwa anajirejelea katika hali yake ya kimungu kwamba mwana wa Adamu aliye wapi? Mbinguni, the Son of Man which is in heaven. It is not a mistake. Kwa Kiingereza inasema kwamba even the Son of Man which is in heaven. Na anapozungumza hayo alikuwa hapa duniani, anazungumza na nani? Na Nikodemo. Ni namna gani sasa angekuwa hapa duniani na angekuwa wapi? Mbinguni kwa wakati huo, isipokuwa tu ni kwa ufunuo huo kwamba anamiliki asili mbili, na kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, at his incarnation there was a divestment, yani utengo wa asili zake mbili, ubinadamu na uungu, asili zake mbili, two independent natures, ambayo tumetangulia kusoma kwenye kitabu cha Manuscript Releases, volume yake ni ya 14 ukurasa wa 23, aya yake ni ya 3. Lakini pia kwenye Great Controversy ukurasa wa 313 na 314, Christ had stooped to take upon himself man's nature. Alikuwa amechukua binadamu, asili ya mwanadamu. He was to bear an infinite weight of who as he should make his soul an offering for sin. Kwa hivyo alitoa nafsi yake kafara au dhabihu kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Nafsi ambayo imetolewa kwa ajili ya dhambi ni ipi? Sasa hapo angalia hali mbili, ya kimungu na ya kibinadamu. Ametoa nafsi yake ya kimungu. Nafsi yake ya kimungu tunakuja kuiona tena wapi? Review and Herald, Mei 19 mwaka 1904, aya yake ni ya kwanza. Anasema kwamba the Comforter is the Holy Spirit, the soul of his life, nafsi ya uzima wake. Uzima upi? Uzima wa kimungu, Holy Spirit life, nafsi ya uzima wake ndiyo hiyo ilitolewa kwa ajili ya offering, kwa ajili ya dhambi, na bila hiyo kafara ya msalaba haingekuwa na maana yoyote. Ukiendelea kusoma hiyo nukuu inakuelezea zaidi kwamba without that the sacrifice of Christ would avail nothing. Lakini pia nafsi ya ubinadamu ndio maana ya kwamba dhambi zote, yeye kama mwanadamu alibebeshwa dhambi zote juu yake for redemptive purposes, akalipa deni. Christ Object Lessons page 63 paragraph 3, tunapokamilisha somo hili. In the preaching of the word, There must be the working of an agency beyond any human power. Only through the divine Spirit, only through the divine Spirit will the word be living and powerful to renew the soul into eternal life. Ni kwa njia tu ya nguvu itokayo juu, yaani maana yake nguvu ya Kristo, nafsi ya uzima wake, Roho Mtakatifu. Hapo ndipo moyo utafanywa kuwa safi. Ni kwa Kristo kukaa ndani yetu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Hapo ndipo tutaweza kuumbwa upya. Lakini pia kwenye Acts of Apostles ukurasa wa 134, AA 134 paragraph 2, nasema ya kwamba as his representatives among men, God does not choose angels who have never fallen, but human beings, men like of passions, with those they seek to save. Christ took humanity that he might reach humanity. Kristo alichukua ubinadamu ili kwamba afikie mwanadamu. Mungu ndo maana yake kwamba achaui malaika ambao hawajaanguka watufikie, bali anachukua mwanadamu kama vile kwa mfano wetu ili kwamba atufikie. Ndio maana Kristo alikuja katika ubinadamu. A divine human savior was needed to bring salvation to the world. Ati nini? A divine human savior. Asili mbili. His divinity is humanity. Asili mbili zinazojitegemea. A divine human savior was needed to bring salvation to the world. Yaani kwamba yeye aje katika ubinadamu wetu adhihirishe kwamba inawezekana kumbe kwa kutegemea uungu, asili ya uungu ili kushinda dhambi. And to men and women has been committed the sacred trust of making known the unsearchable riches of Christ. Ephesians 3:8. Christ had a divine nature as well as a human nature. The two natures were independent of one another. Na tumethibitisha kutokana na Ellen White Manuscript Releases, volume yake ni ya 14. Ukipenda namba 1084. Important conclusions. Mambo ya muhimu ya kumalizia hapa ni kwamba if Christ's human soul had any attributes of divinity, he could not have functioned as our example. Satan could have cried foul. Yaani kwamba ikiwa Kristo angekuwa kama mmoja wetu alipokuja hapa duniani in the family of humanity, shetani angelia kwamba haiwezekani mwanadamu yeyote kushika sheria za Mungu, haiwezekani. Lakini alinyamaza kwa sababu alithibitisha kwamba he came as a human being and he obeyed God perfectly, depending on the divinity of God. Had he not been fully human, kama angekuwa mwanadamu kamili, Christ could not have been our substitute. He could not have worked out in humanity that perfection of character which it is the privilege of all to reach. Kwa mujibu wa The Signs of the Times, June 17 mwaka 1897, aya yake ni ya 8. Kama angekuwa mwanadamu kamili, basi hangekuwa mfano wetu, hangekuwa mbadala wetu, na hangekuwa kielelezo kwetu. A fully human person must have a fully human soul, or he could not be fully human. Yaani kama Yesu alikuwa ni mwanadamu kamili, lazima angekuwa na nini? Nafsi ya kibinadamu kamili. Vinginevyo itakuwa ni uongo. The humanity of Christ could not meet the prescribed limits as a sacrifice.
Because the humanity of Christ was not the testator. Ubinadamu wa Kristo haungesimama kama muhusia. Kwa sababu gani? Ubinadamu wake haukuwepo milele zote, haukuwepo wakati wa makubaliano ya agano la milele. The divinity of the testator must meet the prescribed limits because testator was divine when he made the testament. Na tumejifunza kutokana na Ibrania 9:16 na 17 kwamba muhusia lazima afe, mauti yake yawepo, yadumu milele, ili kwamba agano liweze kuwa na nguvu. Basi hali yake ya kwanza ya kuwa uungu safi, hiyo hali lazima ingepitia aina fulani ya mauti, na maana yake ni kuachilia zile sifa na kuja katika mwili wetu au ubinadamu wetu. Ndiyo maana ya mauti ya milele. Lakini pia the incarnation of Christ was an act of self-sacrifice. Hiyo ni Selected Messages, jumbe zilizochaguliwa, ya volume yake ni ya pili, ukurasa wa 185. Kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine ilikuwa ni tendo la kujikana nafsi, self-sacrifice, kujitoa mwenyewe, kutoa uzima wake kafara. Hayo ni ya muhimu ya kuyazingatia. If Christ had died on the cross and spent 3 days in a tomb and then returned to his former Holy Spirit divine nature, that could not have been the forever sacrifice he made for us. The forever sacrifice is his being a human priest forever. Yaani, ikiwa Yesu alifanya kazi yake, akamaliza, akarudi, akarejea ile hali yake ya kwanza ya kuwa, basi hakuna everlasting sacrifice, hakuna forever sacrifice ambayo imefanyika. Lakini ndiyo maana tunakuta kwamba atadumu na alama za misumari forever au milele zote. Christ a human forever, si ndio? Kristo mwanadamu milele. Timotheo wa kwanza 2:5, Ibrania 7:24. But this man, because he continueth ever, hath an unchangeable priesthood. Ana ukuhani usioondoka. Ukuhani wake ni ule usiofanya nini? Usioondoka. Heaven, ukurasa wa 72 na wa 73. Lakini pia kwenye The Youth's Instructor, Oktoba 28 mwaka 1897. Unaweza ukaipata pia kwenye Bible Commentary SDA, volume yake ni ya 7, ukurasa wa 925. Christ has carried his humanity into eternity. He has carried his humanity into eternity. Ubinadamu uliotukuzwa milele zote. Ndiyo maana tutamfanana tukishinda, tukibadilishwa. We shall be like him. We shall be like him. Kwa hivyo ndugu yangu na dada zangu mnaofuatilia masomo haya, uwe na utambuzi huu wa muhimu kwamba mwana wa Mungu anamiliki asili mbili. Two natures, independent natures, ya kimungu na ya kibinadamu, na zote zinajitegemea. Hiyo ndiyo itaweza kutatua hasa shida kubwa regarding the issue of the Godhead. Kwa kuelewa suala hilo, utaweza kutambua suala la uungu na utajua ni kwa nini kuna nafsi tatu katika uungu. Maana yake ni kwamba mwana wa Mungu anamiliki asili mbili au ukipenda nafsi mbili zinazojitegemea.
Uungu na ubinadamu. Maana yake Holy Ghost and his humanity or human nature. Mungu akubariki tutakapo tena endelea kujifunza zaidi kuhusiana na mambo haya, ili kwamba shetani asije akafunika au akaleta giza, ukweli usionekane. Inampendeza wakati watu wa Mungu wanaendelea kuzama katika uongo na kuamini uongo usiodhihirishwa katika Biblia au katika roho ya unabii. Mungu akubariki na uwe na jioni njema hadi tena wakati mwingine Mungu atakapotujalia. Ubarikiwe. Tumalize na ombi. Tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza hadi tumefika tamati. Tunaomba utusamee mahali pote tumeenda kinyume na mapenzi yako, lakini tukiomba pia utusaidie sisi wote na mtazamaji, ili kwamba kweli hizi ziletwe moja kwa moja katika mioyo yetu kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, kwa maana yeye ndiye hufunulia watu wako wajue hata zile zilizofichika na yale ambayo shetani ameyavuruga. Mlinde mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, na mapenzi yako yatimizwe unapotuandaa kwa ajili ya ujio wako kwa mara ya pili. Ndilo ombi letu kwa njia ya imani na kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari Watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.